Mawaziri Alfred Mutua na Wycliffe Oparanya wamehojiwa vikali hii leo na maseneta wakitakiwa kuweka bayana utekelezaji na changamoto zinazokumba miradi muhimu ya serikali. Mutua anayesimamia Wizara ya Leba alitakiwa kueleza kuhusu usawa katika ajira na utekelezaji wa sheria ya watu wenye ulemavu, huku Oparanya wa Wizara ya Ushirika na Biashara Ndogo za Kati na za Kawaida MSMEs akihojiwa kuhusu ufanisi wa mfuko wa Hustler na usaidizi kwa wafanyabiashara wadogo.
Kwenye kikao cha seneti asubuhi ya Jumatano, Waziri wa Leba Alfred Mutua hakuponyoka kamwe kikangoni, akilazimika kuweka wazi juhudi za wizara yake katika kuimarisha usawa kazini na kuzihakikisha haki za walemavu.
Oversight of public sector requirement, recruitment. And the following measures have been undertaken. One, the ministry has formally engaged the Public Service Commission to issue circulars requiring all ministries, departments and agencies to submit disaggregated employment data, specifically indicating the number of persons with disabilities that are employed. This forms the basis for accountability and tracking progress. And second, a structured partnership between the ministry and the public.
Kwa mujibu wa Mutua, serikali imeanzisha baraza la kitaifa la watu wenye ulemavu na kampeni za uhamasishaji zinaendelea ili kuhimiza ujumuishaji.
Ways of monitoring have been through what you call performance appraisal. So they have been in the forms of performance appraisal of HR officers and also leaders of certain sections. So you are asked, have you been doing this? So that's part of the system. But as I said, there needs to be a better and improved system. And what I've told my officers after the Disability Act was passed is that we have to sit down, and we agreed during a Senate Labor and Social Protection Committee meeting that we'll be sitting down within the next 4 weeks with Senator Crystal Asige. She said we invite.
Kwa upande wake, waziri wa ushirika na biashara ndogo za kati na za kawaida MSMEs Wycliffe Oparanya alijikakamua kujibu maswali ya maseneta huku uwezeshaji wa kifedha hasa kuhusu mfuko wa Hustler Fund na uendelevu wake.
Is expected at the Senate this morning. He will be answering questions from nominated.
Oparanya aliutaja ukosefu wa maarifa ya kifedha kuwa chanzo cha changamoto nyingi za kiuchumi na kusisitiza haja ya kuboresha upatanishaji wa mikopo na elimu ya kifedha kwa Wakenya.
The Financial Inclusion Fund, popularly known as the Hustler Fund, offers accessible and affordable credit to all Kenyans, including women entrepreneurs, through personal loans, group loans, and bridging loans products. To date, the fund has served over 25 million Kenyans across the country through the digital lending platform using both feature, Mulika Mwizi and smartphone, to date disbursing about 70 billion, with women accounting.
Aidha, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna alisisitiza uwazi na kuomba takwimu halisi ili kuonyesha matokeo ya miradi hiyo, akisema kuwa bunge haliwezi kulegeza kamba katika wajibu wake wa usimamizi.
I want him to confirm, Honorable Speaker, what plans are there to make sure that the people who are listed as defaulters of this particular Hustler Fund are made to pay back this money, now that he has taken a diametrically opposite position that this money needs to be paid back.
Elimelech Mwadori, Runinga ya KU.